Wa mnyake wa mwana, mnyake wa mwana ewetu mwana wa ula, wetu mwana wa naoni fungo la mwana wa mlume, mwana wa mlume manie ebula, manie ebula. Mwalo tena mangani mwasake chemi, ojo wenu mwana tashiwe shebubala, walomeya chemi yalosena alemi. Wetu mwana, wetu mwana leilela, wetu mwana, wetu mwana, wetu mwana, wetu mwana bota itwalela mwana. Ayo, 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 wetu mwana, ayo, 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 bota itwalela mwana. Ayo, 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 wetu mwana, ayo, ayo, bota itwalela mwana. Ayo byatiro Paul Tapaziro. Balobamba mitwe, balobamba mitwe, balobamba mitwe, balobamba mitwe. Nibwe dada sakechemi, balobamba mitwe. Soja please yo bagwa memi, balobamba mitwe.
Of course ni exclusive interview na Alobo Vibes TV. Mimi naitwa Msakatonge OG mwana mboka _255 na leo ni naye BYAXIDO kwenye zile tunasema ni nini moja mbili, au sio? So leo nitaishi naye japo kwa dakika chache nini, tunaelewa kiunyamwezi zaidi. Mwanetu bwana ametoka ile tunasema siku ya leo ndo anaiaga vumbi, anaingia zake mamtoni huko, au sio? Tuishi naye.
Naiacha vumbi ndugu yangu.
Okay.
Yeah.
Mwenyezi Mungu akujalie ufike salama jamaa.
Asante.
Okay. Nitapenda uambie jambo lolote washabiki au mashabiki ambao walikuwa wanazifuatilia kazi zako.
Da, mimi napenda tu kuambia kwamba wazidi kunifuatilia, maana huko ambako nakokwenda nafikiri kuna vitu naweza nikavifanya ambavyo vinaweza vikawafurahisha, japokuwa humu hapa kambini tuseme kempo sijafanya chochote kile kuhusiana na kazi yangu peke yangu single.
Yeah. Yeah. Okay.
Ila tukifika huko nafikiri ikiwezekana naweza nikaifanya na inaweza ikawafurahisha zaidi.
Yes.
Yeah.
Lakini pia tunaelewa kuwa mwanetu hapo before alikuwa yupo under record label ya G2 Music. Okay, huko tunaongelea ni upande wa Kirui au tunasema Kirui Bisoshi. Okay? Yes. Tukiachana hiyo issue hapo, mwanetu pia ameongelea swala nzima la kukaa kimya kwa muda mrefu. Hii imekaaje? Na pale G2 Music kipi ambacho kilisababisha mwanetu kuondoka pale? Hii 1 2 3 tunasema tantalila za kwenye 1 2 3, tunamalizia mwenyewe twenzetu.
Sababu naijua mwenyewe, ila siwezi nikamwambia, ndio maana nawaambia kwamba wasiwaze sana kivile, najua tu nikifika huko mambo yatakuwa fresh.
Okay. Yes.
Yeah.
Hawezi kuongea jambo lolote. Pia walimwengu bwana wanaamini kuwa mtu akitusua akipata chance ya kutoka vumbini na kuingia mamtoni kule, okay, kwenye upande wa mtonyo anakuwa amemaliza, ina maana yuko poa au sawa. Je, BYAXIDO alikuwa na beef na G2 Music au vipi? Ndio vile imetokea nini, G2 Music ipo location, wamepata emergency, labda kuna pesa kidogo imemisi, anaweza akawapushi au anaweza akawatupilia mbali kabisa. Hebu tumsikilize.
Naweza nikawapush kwa sababu ni wanangu. Mimi na hatujakorofishana kivile sana.
Okay.
Yeah.
Yes. Tunasema siku zilizopita tuliwaona na King Pex. Wana wengi wanadai kuwa ninyi marafiki, wengine wanadai kuwa ninyi ndugu. Hii imekaaje?
Si ni marafiki tu ambao wametokea tu kufanana kivile.
Okay.
Yeah, so ndugu, lakini nasema tu urafiki, ukisema kwamba umeshajenga urafiki, urafiki ni kama vile ndugu tu, ndio tumeamua kuwa kama ndugu tu kawaida.
Mmeamua kuwa kama ndugu.
Yeah.
Wengi wanaamini kuwa msanii anapotoka hapa na kuingia Marekani, akiingia kule kazi zake hazifuatiliwi sana. Iko poa.
Hiyo iko poa kama ulikuwa unafanya kazi kule na hujawahi kunani kutoboa zaidi. Lakini kwa msanii ambaye ashawahi kutoboa, hata ikifika kule akiendelea na kazi yake lazima atazidi kutoboa tu kivile, atajulikana.
Yeah.
Yeah.
Okay. Labda ni aina ipi ya message ambazo ukizikuta WhatsApp huwezi kujibu?
Aina ipi ya message ambayo nikikuta? Hakuna aina yoyote ambayo siwezi nikaijibu. Zote za kawaida.
Zote kwa muda mwafaka.
Najibu tu. Kwani nikose kujibu? Najibu tu kawaida.
Wajibu kama kawaida. Unaweza kutupa kionjo chochote nini, unazoelewa lini kwa muda mrefu sana upo kimya. So mashabiki wa miss kitu fulani kutoka kwa BYAXIDO.
Kwa leo sina kionjo ya sema, nisidanganye.
Okay.
Kwanza
Ngoma yoyote ile ambayo mliwahi kuimba G2.
Unajua sometimes hapa nilipo nikisema kwamba niwapatie kionjo, sio vibaya, ni vizuri, lakini nina huzuni kidogo moyoni mwangu kwa sababu nimemwacha.
Yes.
Sasa siwezi nikakaa sasa vile nimefurahi, hapana. Yeah.
Mwacha wapi? Kitu ambacho kinakuuma.
Yeah, ila ningependa tu asubiri tu, ipo siku tu mambo yatakuwa fresh.
Yes.
Yeah.
Mwahidi basi jambo lolote.
Mwahidi nani?
Wife.
Wife.
Yeah.
Nampenda sana mke wangu.
Unampenda sana.
Yeah, ila najua ipo siku tu tutakutana, tutaona maisha yatakuwa fresh.
Yeah.
Yeah.
Hivi huko hautaenda kutegeka ile nini umetekwa na mademu wengine, maana tunaelewa huko inakuwa sio poa, watoto wakali.
Hamna, sina muda tena na wanawake.
Una muda na wanawake?
Siwezi nikategemea.
Mzee, umemaliza dunia?
Sijamaliza dunia.
Okay.
Yeah.
Bado nilikuwa na BYAXIDO hapa, sawa? Tumepiga naye mastori kwa dakika chache nini vitu kama hivyo. Mimi nilipenda sana waambie mashabiki jambo lolote, ndio hivyo mlipata kumsikia alichokiongea. So tutakuwa naye kwa wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia, maana hata mamtoni kule Alobo Vibe ipo, au sio? Make sure umesubscribe, like, comment na kushare, bila kusahau kudrop comment yako hapo down, maana kupitia comment tunajua kipi tufanye, kipi tusifanye. Bye bye.